Bismillahi rrahmani rrahim. Ndugu Muislam, unapokuwa na marafiki tarajia moja katika mambo mawili, ima wakuenue ama wakuangushe katika maisha yako. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu atuambia, sadiquka man sadaqaka la man saddaqaka. Sayyidina Ali atuambia rafiki wa kweli ni yule ambaye kwamba unapokosa anakwambia ndugu yangu umekosa, sio yule ambaye kwamba umekosa alafu yeye ajua kwamba umekosa lakini hakwambii na yakufurahikia kwa ule uamuzi wako wa makosa. Kwa hivyo Saidina Ali atuambia huyo sio rafiki mzuri. Rafiki wa kweli ni yule unapokosa anakutengeneza na anakutanabahisha na kukupatia naswaha, sio yule ambaye kwamba wewe umefutwa kazi kwa sababu umeiba, utamsikia akwambia au usijali, serikali yenyewe ni wezi, kwa hivyo wewe usijali. Badili ya kukupa nasaha, yeye ndo anazidi kukuzamisha. Ndugu Muislamu, huyo sio rafiki mzuri. Rafiki mwingine ujitahadhari naye ni yule rafiki ambaye kwamba ni mnafiki. Rafiki mnafiki ni yule ambaye kwamba unapokaa naye huwa anakuonesha meno na kucheka na wewe, lakini wakati unapompa mgongo huuma meno yake na akakusema kwa mabaya. Ndio wale Waswahili hawakukosa waliposema ondoka usemwe. Rafiki mnafiki ni yule ambaye kwamba anaficha ndani ya moyo wake mabaya na kujidhihirisha kwamba yeye ni mtu mzuri kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, laqad khalaqtu khalqan alsinatuhum ahla min al-asal wa qulubuhum amarru min as-sabr. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba kuna viumbe ambavyo kwamba viumbe kama hao alsinatuhum ahla min al-asal, ndimi zao ni tamu kama mfano wa asali. Wanapoongea maneno yao ni tamu, maneno yao wanapoongea unaona maneno yao ni ya hikma, wanapoongea unaona maneno yao ni ya busara. Wa qulubuhum amarru min as-sabr, lakini ndani ya nyoyo zao ni chungu kushinda subili. Nyoyo zao ni chafu ambavyo kwamba haziwezi kutakasika. Hao ni moja katika marafiki ambao kwamba ni wanafiki, na ndiyo yule mshairi anatuambia, kam min sahibin yalqaka inaqa wa yuqsimu annahu la yutiqu laka firaqan malakun karim fi madhharin shaytanun rajim fi makhbarin idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakri wa qalbi Abi Jahl. Yule mshairi atuambia, kam min sahibin yalqaka inaka, wangapi katika marafiki ambao kwamba wanakutana na wewe na kukupigia makamama na kutabasam na wewe, wayuksimu annahu la yutiqu laka firaka, na wanaapa kwamba hawawezi kufarikiana na wewe, hawawezi kuepukana na wewe. Malakun karim fi madhharin, wanapokuwa na wewe mbele yako hujidhihirisha kama ambao kwamba wao ni malaika wale watukufu. Shaitanun rajimun fi makhbarin, lakini ndani yao wamefita yule shaitani ambaye kwamba alolaaniwa. Idha laqiyaka, pindi wanapokutana na wewe, laqiyaka biwajhi Abi Bakr, wanakutana na uso wa kama sahaba ambaye kwamba ni Abu Bakri, wa qalbi Abi Jahli, lakini nyoyo zao ni kama nyoyo za Abu Jahli. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jitahadhari na marafiki kama hao. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basiru bil ibad.